Leseni si anayo? Leseni yako.
We Bunju, taja namba za leseni ya Ino.
Robert Oswald Mbogoso. Nimeendesha gari kutoka Kyela mpaka Usare.
Ongea kwa sauti bwana.
Nimeendesha gari kutoka Kyela mpaka Usare.
Lakini unaelekea wapi?
Naelekea Mbeya.
Umebeba abiria, hujabeba abiria?
Nimebeba abiria.
Una leseni, una leseni?
Leseni ninayo ila iko kwa askari. Alichukua hapa saizi sina leseni.
Hapa sasa hivi ulipo kituo na una muda gani tangu unaendesha gari hili bila leseni? Tangu ulipokamatwa?
Saizi nakamilisha wiki.
Wiki.
Ndio.
Unaendesha gari bila kuwa na leseni. Unaona bwana. Sasa ngoja tuone. Bwana, huyu dereva huyu anaendesha gari hili likiwa na abiria, hana leseni wiki nzima. Ameambiwa ashughulikie leseni, lakini anakwepa kwepa. Kwa hiyo anaruka, anachukua gari, anaendesha. Tumemkamata. Sasa hivi ili tusiwasumbue abiria, atakwenda kwa kusindikizwa taratibu. Shushe gari, paki gari, abiria washuke. Usiendeshe gari tena mpaka utakapokuwa na leseni.
Nipo na wakuu hapa baba.
Wewe leseni si anayo? Leseni yako.
We Bunju, taja namba za leseni ya Ino.
Sasa wewe unaitwa Ino. Huko unasema Culvert na hiso Mwasiote. Kumbe Ino.
Mkuu, nilichomgundua
Nimeshampima afande, karatasi anayo.
Njema.
Hana.
Sasa wewe kwa nini unatoa taarifa za uongo?
Natoka.
Kwa nini unataja leseni ya uongo? Unajua afande, ndio maana tunakataa namba. Sasa huyu kataja namba ya mtu mwingine.
Leseni nimetaja, namba nimetaja.
Majina yake ina maana askari akitajua namba hivi anaandika tu faini.
Nimejichanganya, ina maana kuna kitu nimesahau.
Ndio maana malalamiko. Mimi nimeandika faini sitaki kufika huko. Yeye anataja namba.
Amekariri na leseni ya mtu.
Naomba yani
Anataja namba ya mtu.
Kwenye kupima pombe
Kwa hiyo yeye anaendesha gari gani?
ndio maana mkuu, ndio maana nimeomba radhi.
ametaja jina jingine. Kwenye kukagua ni jina jingine.
Mimi
Usiombe radhi, hujakosea wewe, mwache yeye mwenyewe.
Subiri wewe.
Kwani ni mtoto mdogo?
kwa niaba yake nilikuwa naomba
Wewe ni dereva.
Si huyu ndo dereva.
kwa niaba yake
Mama, mbona unachuma chuma, una matatizo gani?
Mwache ajieleze mwenyewe.
Unaendesha gari gani?
ile pale DSS.
Ni ya nani? Sema ni ya huyu au ni ndugu yake? Ni ya nani?
ni bosi. Bwana, mimi hiyo gari nimechukua kama dei wake.
Mimi nikuuliza mimi.
Mimi simfahamu mwenye nao.
Alafu uanze kuleta mambo ya kipuuzi hapa. Sasa huyu bosi wa vipi?
Yaani mimi huyu amenipa kama dei wake.
Ndio maana nilikuwa nataka nijue. Wewe sio dereva.
Ni dereva.
Wewe ni dereva.
Huyu conductor.
Sasa dereva ile gari yuko wapi?
Mimi hapa.
Huyu hapa. Dereva wangu kabisa ametoka.
Dereva ile gari yuko wapi?
Kwa sasa ni huyu hapa.
Wairo ameenda wapi?
Ampata dharura.
Kwa nini unachukua day work? Maana simemsikia mwenyewe akwambia ni day work.
Ndio maana nimemuomba nije naye.
Na ndio maana hana leseni, na ndio maana amekariri leseni ya mtu ambaye ni dereva wa kwako anataja.
Ile kwake baba. Ya leseni yake baba.
Unaona? Ili akinani ataandikiwa yule.
Hana leseni. Hana.
Yule atakuja kwambia mimi siku hiyo nilikuwa sijasafiri.
Alivyonitajia jina limetoka hivi.
Tuna gari sasa hivi yuko Matema ile gari. Ni EFC. Ndio alikuwa anaitumikia.
Mimi ninachouliza ni kwa nini huyo anataja leseni ya mtu mwingine?
Huyu ametaja leseni hii wakati sio ya kwake. Kwenye wakati anapimwa ulevi.
Kwa nini?
Wewe leseni yako iko wapi?
Alafu amelewa anaendesha magari na amebeba abiria.
Kulewa hajalewa. Kulewa hajalewa, wamempima kabisa.
Naona macho yako. Si bangi, nataka kilevi cha bangi labda.
Wasa.
Ndio maana nimeomba radhi kwa sababu mimi leseni yake niliwahi iona.
Haya sasa
Nikasema, nikamwambia mkuu pale, nikamwambia naomba hilo
Kwa nini anataja leseni ya mtu mwingine? Kwa mfano angekuwa anaandikiwa faini huyu hayupo hapa.
sasa leseni ya huyo hii ni ya nani?
ni sahihi, hilo
Wewe.
Hii ya nani?
Hii ni leseni ya nani?
Uliotaja ya nani? Hii uliotaja ya nani?
Hii uliyotaja ni ya nani?
Umechanganya vipi?
Ni ya nani sasa? Maana haiwezekani ukataja leseni ya mtu.
ndio maana nilikuwa nimeomba kwamba hata kama kesho.
Wewe acha mambo ya maombi hii. Kwani unaulizwa wewe mzee?
Mimi nilishika hata namba nilizishika kichwani.
Ni za nani?
Wewe umeniambia una majina mawili.
Lakini
Innocent ni kupima pombe la kwako. Hiyo Culvent ndio umeniambia ndio leseni yako.
Kwani leseni iko wapi?
Umeniambia una majina mawili.
ipo.